Wewe unatakiwa uongee kitu ambacho mimi natakiwa nikisikilize kilichofanya nisimame hapa. Sasa ukianza sijui utanielewa, sijui haya, nisipokuelewa natakiwa niondoke. Sasa
Unajua hapa mtaani kesho kutwa kuna shughuli, na mpaka sasa hivi sare sijapata, na nikikosa sare fedhea. Manake pale kati pale kwenye ile nyumba ya kona pale, sio kwa Wasambaa wale, sio Wazigua, kuna wanawake mule ndani wanajishaua, wanajilamba. Nikasema mimi nataka niwakomeshe, nataka nipendeze, nataka nikaishone sare yangu Tandika. Nataka niingie pale kwanza, nataka niingie mwishoni mwishoni, ili watu wote waniangalie mimi. Unajua ukienda mwishoni mwishoni watu washachoka, washakaa, washajiandaa, washakaa. Mimi ndo naingia sasa, naenda kuua. Nataka nipendeze kama malaika.
ndio sare unayo tayari.
Sare sina, si ndo nasubiri unipe hela nikachukue.
Na huyo fundi watandika,
Si unanilipia?
yaani mazungumzo yote hivyo vitu natakiwa nifanye mimi ili wewe ukawakomeshe wenzio.
Nataka nipendeze, yaani nionekane yule kaingia mke wa fulani.
Wewe una kazi gani?
Mimi sina kazi.
Ila utakupendeze kuliko wenzio. Uingie mwishoni mwishoni.
Sasa unafikiri watoto wanafanya kazi pale? Asilimia kubwa mama wa nyumbani, wanaofanya kazi wachache tu.
Hiyo utakaowakomeshe wenzio.
Nataka niwakomeshe kweli kweli.
Hiyo shughuli, si ndio? Okay. Kwa watu siku wakisema wamenunua gorofa, na sisi tunatakiwa tununue tena gorofa ili tukomeshane.
Hapo tena tutakuwa hatupo tena. Nyumba zenyewe za kupanga ingekuwa hapa ndo kwetu tumejenga sawa. Tutakuwa hatupo tena, sisi tuna maisha yetu huko mbali kwingine na wao wanaendelea na maisha yao.
Na hata kwa tumehama sasa huko tunaenda kuangalia watu wengine wa kushindana nao.
Mimi sishindani na mtu. Mimi sina vaa mwenyewe, nataka nivae mwenyewe nipendeze.
Sasa kama unavaa mwenyewe, kwa nini sasa unataka umkomeshe mtu? Kuna wanawake wanajishaua, yani wanaringa, wanajilamba kwa sababu gani?
Sipendi tu vile wanavyojishaua shaua.
Wewe nani? Wewe nani? Sasa yani wewe nani ukae useme eti mimi sipendi wao wanavojishaua shaua? Kwa sababu wewe nani?
Mimi sio kitu.
Hiyo hela sina.
Yeah.
Hiyo hela sina. Na sio kwamba sina hiyo hela labda kuna nini kitakachoendelea, sina hiyo hela na utoi miguu yako kwenda hapo kwenye shughuli.
Sasa mimi nitaonekanaje?
Utaonekana mke wangu mimi au unataka uonekane nini? Hebu nielekeze, unataka uonekane nini?
Umekuja kunialika.
Mume wangu kanikataza.
Na hata mimi nikiwa na shughuli watu wasipokuja.
Ipi? Wasije watakuja ndugu zako na ndugu zangu. Wewe ulikuwa unawajua kabla ya kuhamia hapa? Ulikuwa unawajua hawa kabla ya kuhamia hapa? Wewe una miezi mitatu hapa. Ulikuwa unawajua? Sasa shida ya nini? Unaguna kama mchawi, shida nini? Swala liko hivi, sina hela ya kukupa ukatengeneza hiyo nguo, sijui ukampeleka fundi wa tandika, hakuna kutoa miguu yako pale kwenye kile kigeti kunyoosha hapo kwenye hiyo shughuli. Ukinyoosha pale kwenye shughuli pale pale na kuletea mabegi kwenu. Sijui tumeelewana? Na kuanzia leo by the way, hizi stori za kusema nataka nimkomeshe fulani, nataka ni fulani anajiramba, nataka nimuonyeshe fulani, bwana iwe mwisho bwana. Haiwezekani kumbe nateseka hapa, kumbe jitu linashindana na watu bwana. Mimi maisha mashindano siyawezi. Kubaliana na matokeo yako. Kubaliana na hali yako. Unashindana na nani? Unashindania nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani unashindana? Alafu mmekosa vitu vya kushindana, mnashindania shughuli, si ndio? Mwisho wake sasa hapo uanze kuingia kundi la kina Maria Mchozi sana, kina Feti Vitasa tena mwanze kuingia huko.
Hata
Uanze kutunza sasa na wewe milioni 20 unamtunza mwenzio ili kesho aje kukutunza milioni 30. Uanze kuwa mwizi sasa, unatumika kaa gari. Unakuwa kaa daladala tena. Si ndio manake? Nimesema sasa hiyo sare hakuna, hiyo shughuli hakuna kingine.
Sasa mimi
Tunaliongelea tena shughuli hapa?
majirani wale.
Nakuuliza, tunaongelea tena shughuli hapa? Haya sawa, sasa utaenda kwenye hiyo shughuli, lakini mabegi yako sitaki kuona ndani kwangu mimi.
Sasa utakuwa umefika mbali.
Sasa mimi ndo kwani mume nani? Mimi nimesema sitaki shughuli.
Manake kama nimeoga maji ya baridi.
Kwamba usipoenda kwenye shughuli utakufa, utababuka, utafanyaje?
Sibabuki wala sifi.
Ehe. Ehe.
Ila tu inakuwa sio vizuri.
So vizuri kwa nani?
Wale majirani zetu.
Kwa hiyo unataka wafurahishe majirani kipindi ambacho mimi nimechukia.
Sina maana hiyo, ndio maana sina kuomba.
Ila sasa ombi si kuna kukubaliwa na kukataliwa, nimekataa. Hiyo nimekataa. Kingine nini?
Kulikuwa hakuna kingine zaidi ya hicho.
Yaani hapa sio kwamba tunashauriana au tunabembelezana. Hilo swala halipo na halitakuwepo na halitafanyika.
Mtihani haya.
Kwa hiyo mtihani unaona kwenye shughuli ndio mtihani. Ila namna ya kupanga maisha yako, namna ya kukaa na mwanaume wako, namna ya kuzungumza na mwanaume wako, namna ya kuhakikisha vitu vyenu vinaenda wewe na mwanaume wako hauwezi, ila unaweza kuwaonyesha watu kwamba naweza kushona nguo nzuri, naweza kuvaa vizuri, naweza kuwakomesha wote midomo nikawafunga, naweza kuingia shughuli mimi wa mwisho na wote mkaniangalia. Hiyo mipango yote unayo, si ndio? Sinaongea na wewe? Hiyo mipango yote unayo, ila mipango ya kutengeneza familia yako wewe huna. Alafu unajiita mke, si ndio? Ila
Sio kama siwezi.
sisi nini
Ya familia ya familia, ya shughuli ya shughuli.
ya familia yapi yanayoenda zaidi ya wewe? Sasa tunaanza kushindana humo ndani na vijola vyako, viatu vyako vipya, begi jipya, nywele mpya. Kwa hiyo ina maana tunawekeza kwenye shughuli sasa.
Sisi ndio hiyo basi, tufanye ya mwisho.
Hakuna ushindwe, hamna ya mwisho wala ya mwanzo. Hapa tushamaliza, tumefunga kesi closed. Alafu nimesema tena sitaki kurudia hili jambo kwa sababu nimeshalifunga. Yaani hapa hakuna mjadala, na kama kuna mjadala wowote unahisi hauko sawa, chukua mabegi yale, aidha uende ukaishi hapo kwenye shughuli ama uende kwenu.
Ukisema nichukua mabegi utakuwa umefika mbali.
Wapi karibu sasa tuzungumze.
Karibu si ndio kutoka hapa mpaka kwenye shughuli.
Au bado unang'ang'ania swala la shughuli? Aya, sawa sawa.
Basi basi basi.
Mimi naweza kukupa tu option inayoeleweka.
Nipe kwanza.
Ehe, option inayoeleweka ni hivi. Mimi natoka hapa naenda kazini, nikirudi nisikukute wewe, nisikute mabegi, ili iwe rahisi wewe kufanya mambo yako ya kihuni. Tunaelewana?
Basi siendi.
Yaani wewe unataka uwe muhuni? Kila kitu ambacho wewe unaleta tabia za kihuni.
Shughuli kwani sio uhuni.
Ungekuwa unaenda kwenye shughuli kistaarabu, kwani nani angekataa? Unataka ushindane na watu kwa maisha gani uliokuwa nayo mpaka uanze kushindana na watu kwa maisha gani? Ndio hiyo mtu anaacha hela ya maharage, sasa wewe unataka ufosi utengeneze nyama, bado hujatenguliwa, bado hujaiona ndoa yako chungu, bado hujaniona mimi sio mpambanaji. Acha mambo ya kipumbavu bwana, acha mambo ya kipumbavu. Nenda sasa.
Sasa kwani shughuli ina shida gani jamani? Watu wengine wakoloni kama nini?